Leo tujifunze kidogo biashara ya wakala mtandaoni. Je, biashara hii inafanyika vipi? Ni nzuri kwa kufanyia maeneo gani? Lakini pia ni changamoto gani ambazo zinawakumba wafanyabiashara wa biashara hii? Biashara hii hapa ni biashara inayowezesha kutoa huduma za kifedha kwa niaba ya kampuni za simu kama vile kutoa na kuweka pesa, kusajili line, kulipa bili kama vile luku na maji. Unapofungua huduma ya wakala, kampuni inakupa line ya wakala, lakini pia na mfumo wao maalum wa kufanya biashara. Sasa maeneo gani ni mazuri ya kufanya biashara hii? Maeneo mazuri ya kufanya biashara hii, kwanza kabisa ni eneo lenye shughuli nyingi za kijamii kama vile masoko ya jumla na rejareja, stendi za mabasi pamoja na vituo vya magari, bajaji, bodaboda na taxi. Eneo lingine ni eneo lenye watu wengi lakini hakuna mawakala wengi kama vile vijijini au mtaa unaokua kwa haraka. Sehemu nyingi za lakini pia sehemu mpya za makazi au miundombinu mipya. Ni sehemu nyingine pia ni sehemu ya vyuo, shule na maeneo ya taasisi. Wanafunzi wengi hupenda kutoa na kutuma pesa mara kwa mara. Lakini pia maeneo yenye migodi na mashamba makubwa ambapo wafanyakazi wanahitaji huduma ya fedha. Kuna faida gani sasa ya biashara hii? Kwanza kabisa, mtaji wa kuanzia si mkubwa sana. Unaweza kuanzia na kiasi kuanzia 100,000 kama float hadi 500,000. Pia faida ya kila siku, unapata commission kila miamala inayofanyika. Faida inaweza kuwa hadi 20,000, 50,000 kwa siku, tegemeana na float yako, lakini pia mtaji wako. Wateja wa uhakika, kila mtu au kila siku biashara hii inakuwa na kila mtu anapokea na kutuma pesa. Unaweza kuunganisha pia huduma kama vile line ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, faida inaongezeka, usio na line moja. Namna ya kufanya biashara hii ni utakuwa unafanya maeneo yaliyochangamka, lakini pia unakuwa makini. Kodi ya maeneo mengi kwa hapa Dar es Salaam, kodi yake ni kuanzia 100,000 kwa eneo ambalo limechangamka sana hadi 300,000 pia kwa maeneo ambayo ni kama Mwenge, Afrikana, Tegeta, Mbagala na kadhalika. Lakini kuna maeneo pia ya kodi ndogo kama vile maeneo ya Mbezi Luis, Kimara na kadhalika. Kodi zao sio kodi kubwa, unaweza kupata frame hadi ya shilingi 60,000. Kuna changamoto gani ambazo zinawakumba wafanyabiashara wa biashara hii? Kwanza, una uhitaji wa float muda wote. Muda wote unahitaji kuwa na float ili usije kupoteza wateja. Lakini pia changamoto nyingine ni wizi na usalama. Wakala ni lengo rahisi kwa vibaka ambao unahitaji hatua za kiusalama kama vile mlango wa chuma, CCTV au mlinzi. Lakini pia changamoto nyingine ni kukosekana kwa mtandao, network issue. Miundombinu ya mtandao inaweza kuwa na shida au kuchelewesha huduma. Lakini pia ushindani mkali, kuna sehemu nyingi ambazo zina mawakala wengi sana na faida hupungua, lakini pia kama ada zao ni ndogo. Cha kukushauri hapo, ili ufanikiwe, toa huduma hii kwa heshima na kwa haraka. Hakikisha pia una float ya kutosha kila siku. Toa huduma nyingi sehemu moja, kwa mfano internet, voucher, bill na kadhalika. Weka bango lako vizuri na liwe linavutia, lakini pia jifunze kuandika kumbukumbu zako vizuri ili usije ukapoteza au ili biashara au ili usije ukakosa kumbukumbu, usije ukapoteza kumbukumbu ya huduma. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe.